Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Benjamin William Mkapa, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Young Africans wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya TP Englebert Mazembe. E bwana, niko na shabiki kindakindaki wa TP Englebert Mazembe. Ngoja tumsikie wanazungumziaje mchezo wa dakika 90. E bwana, habari yako?
Ah, salama.
Kwema?
Kwema.
Niambie bwana, dakika 90 zimekuwaje kwa upande wa TP Mazembe?
Unajua kama wanasema sheria ya mgeni ni kupigiwa tu, basi sisi wageni hapa tunapigiwa, tunaitikia kama Yanga leo ametuzidi mchezo na tunakubali, tunamwongoja kwetu Kongo.
Mlitarajia hiki ambacho mmekutana nacho hii leo?
Leo tunamusifu Yanga, tunaona kama wajitahidi kweli, na sisi hatukuwazia kama mpira utakuwa hivi, lakini tunawasifu tu, na sheria ya kabumbu ni hivyo, unalaza lakini wanakulaza au mnashindwana. Leo wanatulaza, tunaitikia na tunawapikia asante wa Yanga, wanatupokea vizuri hapa na tunawachunga Kongo.
Mchezaji gani ambaye unamdhani kabisa leo hii alikuwa hatari kwa upande wa Kongo wa Young Africans?
Wa Yanga Afrika, lakini siwajui zaidi majina, siwajui zaidi. Mimi ni mgeni hapa.
Lakini leo hii walikuwa performance sana.
Anasema
Leo hii walikuwa wazuri sana Young Africans.
leo walikuwa wazuri, wajitahidi. Unaona machi iliyopita walipoteza, lakini wajitahidi kwamba leo hawawezi kupoteza nyumbani, na nyumbani wajitahidi, wanatushinda. Tunawasifu, tunawashukuru.
Unadhani ni kitu gani haswa Young Africans ama ni idara ipi Yanga wameweza kuwazidi TP Mazembe?
Yanga sisi mkatikati kule hatukucheza vizuri, lakini tunaona hii mechi tunacheza na marudilio yayo tunaona kama tamulaza Yanga huko Lubumbashi.
Yeah? Yanga mtamlaza Lumumba.
Tamulaza Lubumbashi, tutampiga vikali Lubumbashi, atalazwa.
Okay, baada ya sasa matokeo haya ya leo, mnaiona mna nafasi ya kuendelea na michuano hii ya klabu bingwa?
Tutaendelea. Mazembe ni timu kubwa sana, mmefanya Mazembe ina historia kubwa Mazembe, na hii machi ni machi tunajitahidi kwamba kama Yanga anakuja Lubumbashi tutafanya iliyofaa. Tutafanya iliyofaa Lubumbashi. Mazembe ni timu kubwa, tunamfunza Yanga na machi hii tunacheza na machi ya kwetu Lubumbashi tutamlaza Yanga.
Pengine labda kwa uwepo wa wachezaji wa Kikongo katika ardhi ya Tanzania na pengine pia pamechangia nyinyi kupoteza mchezo.
Wachezaji wenye wakucheze kama Kala hawakucheza, wachezaji kama Tatu hawakucheza leo, na tunawazia kama machi ya marudiano watakuwa hapo na tutacheza vizuri, tutamuina Yanga.
Okay, labda tukimwangalia Juma Shabani Sodea Bemba, kiwango chake labda umekionaje?
Mnajua mechi ina mambo kubwa. Kama sheria mgeni kupigiwa tu, na tulikuja hapa wajitahidi, mambo yote iko sawa, lakini wajitahidi wakacheza hivyo walicheza, tunawashukuru wanacheza vizuri, nasi tunaiwa kama machi ya marudiano tutawawina.
Okay, najua kabisa ifika kabisa mnamfahamu Fiston Kalala Mayele kipindi wakati yuko Kongo akicheza. Hem, tupe kidogo Mayele unamfahamu kwa namna gani?
Namjua Mayele baba, namjua Mayele hapo. Yanga naye akakuja Lubumbashi atakuwa mgeni, atapigiwa. Yanga atakuja Lubumbashi atakuwa mgeni.
Ndio.
Sheria mgeni ni kupigiwa. Sisi tuko wageni tunapikiwa hapa, nao watakuwa wageni Lubumbashi watapikwa vigali.
Lomalisa naye. Lomalisa.
Namalizia nasema kama nawashukuru washabiki wa Yanga, wamekuwa na timu yao, wamesindikiza mpaka mwisho, tunaona vizuri sana, wametupokea Tanzania vizuri sana, afu tunawashukuru, tunasema asante.
Performance yao unaizungumziaje?
Nakushukuru sana.
Kwa nini
Performance yao uwanjani Yanga.
Yanga?